Afisa wa Marekani Jumanne walisema Taliban wamemuua mwanamgambo wa kundi la Islamic State ambaye ndiye mpangaji mkuu wa shambulio la kujitoa muhanga la mwaka 2021 kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kabul. Shambulio hilo liliua wanajeshi 13 wa Marekani na raia kadhaa wakati Marekani ilipokuwa inaondoa wanajeshi wake nchini Afghanistan. Shambulio hilo la bomu lilifanyika tarehe 26 Agosti mwaka 2021 wakati wanajeshi wa Marekani walikuwa wakijaribu kuwasaidia raia wa Marekani na wa Afghanistan kutoroka katika kipindi cha machafuko kilichofuata baada ya Taliban kuchukua madaraka na kuzidisha hisia kwamba Marekani ilishindwa baada ya miaka 20 ya vita. Alikuwa afisa mkuu wa IS alihusika moja kwa moja katika kupanga operation kwenye mlango wa Abbey kwenye uwanja wa ndege wa Kabul. Na sasa hawezi tena kupanga njama au kufanya mashambulizi. Msemaji wa masuala ya operation za kijeshi kwenye White House, John Kirby, alisema katika taarifa, lakini hakutaja jina la afisa huyo. Kundi la Afghanistan, mshirika wa kundi la Islamic State, linalojulikana kama Islamic State Khorasan au ISIS-K, ni hasimu mkubwa wa Taliban.